Imani yako na matumaini, nitakuponya. Na katika hali hiyo akaweza kupona. Huyu mtu tunaona kwamba ikawa sasa amesimama na Yesu. Alikuwa amekufa, Yesu amemrudishia uhai wake. Alikuwa ametengwa, Yesu sasa anamwambia nenda ukajionyeshe kwa makuhani, kwa sababu sasa umetakaswa. Ulikuwa umetoka katika kanisa, sasa ingia katika ufalme wangu, kwa sababu siku ya leo utakuwa nabii katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndipo nataka tuweze kuelewa katika hali yetu tutajikuta katika picha ya huyu mkoma, pahali ambapo watu hawataki kukuona, pahali ambapo watu wanapotea kwa sababu ya kile ambacho hawaelewi katika maisha yao. Sisi wote tunajikuta katika hali hiyo, tunajikuta katika hali ya kifo ambacho kinatufanya tuwe na uchungu, lakini Mungu anapoingilia kati inawezekana. Tunajikuta katika hali ya ugonjwa ambao sisi hatuelewi, lakini Mungu anatenda maajabu kwa utukufu wa jina lake. Kuanzia pale watu walimtukuza Mwenyezi Mungu. Kuanzia pale tunaona kwamba wengi walianza kuulizana, ni nani huyu hata aogopi ukoma? Badala ya ukoma kuweza kumshika, anautuliza na mtu anapatwa na nafuu, anarudia familia yake, jamii yake na hata kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo Mungu alivyo mkuu. God is good. I am very happy today. The other Sunday, I went somewhere. I visited a particular woman katika hospitali zetu za hapa Nakuru. Amegonjeka kansa. Imemuuma sana. She was going through chemotherapy. Chemotherapy unajua vile inafanya. Imemtoa nywele yote, imekaa kama mkono wangu. Imemumaliza nyama kabisa. Na anakuambia mimi nimefika mwisho. Nami namwambia katika hali hiyo ya kufika mwisho, kumbuka ni mwanzo wa Mungu. Wewe itikia, ndiyo hali ilivyo, na Mungu anataka ujitukuze na mfanye awe mkubwa katika maisha ya wote ambao wamewahi kukuona na watu wa familia. Akaniambia, Father, sivyo, huu ugonjwa utanimaliza. Nikamwambia hapana, utaishi kwa sababu ya utukufu wa nani? Mungu. Wewe itikia na kubali mambo ndivyo yalivyo. Umefika mwisho kupitia njia hii, wengine wanafika mwisho kupitia njia nyingine, lakini katika hali yako ndivyo ilivyo. Kubali madawa mama, kubali ushauri wa madaktari, kubali Mungu aweze kuingilia kati, kwa sababu huyu Mungu ndiye atakuja na atakuguza, yeye atakupa na maisha mengine, huruma yake na upendo wake. Na yeye utamwambukisha corona, lakini yeye atakuambukisha upendo na huruma. The other Sunday I went, nywele yake sasa imemea, anaifunga na ile kitu mnafunga naye hapa kwa sababu ya madawa. Nyama zilikuwa zimeisha, lakini Mungu ameweka nyama. Alikuwa ameshindwa kutembea na sasa anatembea mpaka kanisani, hata kama ako na bakora yake, anamtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Mpigieni Mungu makofi. Kurwara muno ti gukua. Na Mungu hajawahi aibisha yote ambaye anamcha kwa moyo safi. Ni kweli tutafika katika hali hii ya maisha. Tuna ukoma mingi katika nyumba zetu. Tuna kifo ambacho kinatufanya tuweze kuumia. Kama huyu mkoma aliweza kuumia na akatambua hakuna mtu yeyote ana uwezo, yeye aliamua kujisukumia na kwenda kwa Yesu, kwenda kwa Mungu. Tuna magonjwa tofauti. Tuna madawa ya kulevya ambayo inasumbua watoto wetu. Tuna kazi zetu ambazo zinaharibika. Tuna kila kitu ambacho kinaenda vibaya. Lakini Yesu siku ya leo anatuambia, wacheni niwaambie, watu wote watawatenga na mimi nitaweza kukukumbatia. Na ndiposa tunaona Yesu aliweza kumkumbatia huyu jamaa. Huyu jamaa badala ya kuambukisha Yesu, ni Yesu aliweza kumwambukisha huruma na upendo wake, na maisha ikaweza kumrudia. Watu wote wakaanza kuulizana, ni nani huyu ambaye ametenda haya makuu mbele ya huyu mtu?
Ikawa kwamba ni Mungu ambaye anapatikana wapi? Anapatikana katika hekalu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutukumbatia. Mwanadamu atakukumbatia. And I just want to talk in this manner. Huyu kijana ambaye katika familia Mungu aliwajalia kila kitu na wazazi wakamlea vizuri sana, na ikawa ni nia na tegemeo la kila mzazi kufanya vile. Akaenda mpaka university, which is a real story. Lakini kwa sababu ya changamoto za university akajikuta katika hali ya madawa, hakuweza kuendelea na masomo, he had to defer. Na wazazi wakamuongelesha, wakamfikia kama kawaida, lakini wakafika mwisho. Ikawa sasa hata walimu wanaingilia kati, the professors, the doctors, the masters people, the learned people in the community. They tried their best because the boy was handling, undertaking a very good course. Mbona usiendelee na maisha? Na maisha yako Mungu amekuwekea vizuri. Hata hawa wasomi ikafika mwisho. They had even to call the counselors, ikafika mwisho. They called even the police kuja mumshtue ili awache madawa. Ikawa kwamba ni ngumu. Anapelekwa korokoroni astuke, bado kijana habubuki. Ikawa sasa tufanye nini watu wa Mungu? God is good. Tufanye nini? Na tumefika mwisho. Hapo ndipo wazazi wakaulizana, tumetambua wote ambao walikuja kutusaidia asifaidike, basi tufanye nini? Wacha turudishie huyu mtoto mwenyewe. Mwenyewe ni Mungu aliyetupa, ikiwa ni matunda kutoka kwake. Hakutupa ishara ya kuumia, hakutupa ishara ya huzuni, hakutupa ishara ya kuhangaika. Alitupa tunda nzuri. Kwa bahati mbaya, mtoto huyo amejikuta katika hali hii, sio pengine kupenda. Wakasema wacha tumrudishie Mungu, na ndiposa wakampeleka katika kanisa siku ya ofisi, wakamweleza padri, tumejaribu haya yote, tufanye nini? Naye padri akasmile akasema ni wacheni. Akamwita John, kuja karibu. Yeye hakumuongelesha bali alimkumbatia. God is good. Hakuongea. Wakakaa vile kwa dakika 5. Kumbuka wazazi waliongea, wasomi waliongea, counselors waliongea, askari waliongea, hata korokoroni waliongea. Lakini hapa padri hakuongea na mtoto hakuongea. Kwa dakika 5 kijana akaanza kutoa jasho, akaachiliwa na padri. Kijana akaangalia padri, akainama, akamwambia, I have listened what you have communicated from your heart. I have listened. I have known what you have told me, that the life I have been living, it is a terrible life and I have to change. Wazazi wako pale wanashindwa, amejuaje na hakuongeleshwa? Mbona akaamua kwa haraka hivi, na vile tumetumia muda mrefu na miaka mingi kumuongelesha? Akapinduka kwa wazazi wake akawaambia, Mama and Dad, you have tried for many years, you have done the best, but I just want to tell you today I have changed because I have received what I have been missing for many years. Nimepata kile ambacho nilikuwa ninakosa katika maisha yangu, na kile nilikuwa ninakosa katika maisha yangu ni Mungu.